Ili tuelewane, na nadhani ndio maana watu tumepata shock kidogo. Kwa nini serikali inafanya hivi? Mahakama ya Afrika inatoa ushauri tu. Hukumu zake huwezi kukazia. Kwa hivyo ni mahakama ya ushauri inasema kama hivi, Tanzania hamfati taratibu, hamfati haki za binadamu zilizokuwa kwenye Banjul Treaty, na tunaomba, tunakupeni ushauri mbadilishe sheria. Kwa hivyo tumefika stage sasa, serikali yetu haitaki hata kupewa ushauri. Kwanza wanataka kutunyang'anya haki zetu za kuwapeleka mahakama ya Kiafrika, na haitaki kusikiliza ushauri kutoka mahakama ya Afrika. Kwa hivyo ni jambo la kustaajabisha sana.
Kwa nini Tanzania ina uoga?
In my view, haitaki ushauri. Haitaki ushauri kwa sababu ushauri sio lazima ukubali, lakini ni ushauri kwamba ukitaka kufata taratibu za treaty obligations zako under international law, sheria zako hazifati hizi taratibu. Kwa hivyo ni ushauri. Basi hata ushauri hawataki, alafu wanataka kutuchukulia haki zetu za kwenda mahakama ya Afrika iliyokuwa independent, kwa sababu lazima uelewe kitu kimoja. Mahakama ya Afrika ikikaa, wanahakikisha kama ni kesi dhidi ya Tanzania, wanahakikisha kwamba hakuna jaji kutoka Tanzania atakaa kwenye kesi hiyo. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hivyo ni mahakama iliyokuwa kabisa independent, iliyokuwa huru. Kwa hivyo watu wanapenda kwenda kule ili kupata huo uhuru wa mahakama.
Tangu hii mahakama ya Afrika ilipoanza, kuna ambao wamefanikiwa, yani asasi za kiserikali na watu binafsi ya mahakama ya Afrika.
Ndiyo, ndiyo. Kuna kesi moja ya alipeleka Mtikila, Reverend Mtikila alipeleka kesi kusema kwamba katiba ya Tanzania inapinga haki yetu chini ya Banjul Treaty ku involve kwenye mambo ya siasa, kwa sababu katiba ya Tanzania inasema huwezi kuwa mtu binafsi ukasimamia kama mtu binafsi kwenye jimbo au rais. Alikwenda mahakama ya Afrika, mahakama ya Afrika ikasema kwamba hii ni kuvunja haki zetu chini ya Banjul Treaty. Kwa hivyo ni kesi muhimu sana, na advisory, ushauri ukatoka kutoka mahakama ya Afrika kwamba Tanzania mnavunja haki za msingi chini ya Banjul Treaty.
Miongoni mwa nchi zote za Afrika, si zote ambazo zimetia saini. Sasa inaonekana hata mahakama yenyewe ya Afrika haina uwezo, yani haina umuhimu sana.
Okay, so kwenye Banjul Treaty ni kwanza tutizame protocol ya mahakama. Kuna nchi 30 za Afrika zimesign protocol za mahakama. Kutoka nchi 30, nchi 9 zimekubali kwamba wananchi wao waweze kupeleka kesi mahakama ya Afrika dhidi ya serikali zao, na mojawapo ni sisi Tanzania. Kwa hivyo tulivyoamua kufanya hivyo, tulikuwa tunatoa mfano mzuri kwa Waafrika wenzetu, lakini sasa tunatoa hiyo haki, tunawanyang'anya wananchi hiyo haki ya kupeleka kesi mahakama ya Afrika. Ni kwangu mimi ni aibu, ni aibu sana.
Kama Tanzania ni wenyeji wa mahakama hii ya Afrika alafu wanajitoa, sitakuwa balaa sasa?
Mimi ninavyoona Tanzania tunazidi kuji-isolate, sijui kwa Kiswahili unasema vipi, lakini kuna kujitenga, kuna isolationist politics, siasa za kujitenga. Tunazidi kujitenga, na kila tukijitenga tunazidi kujifunga na kutizama ndani badala ya kutizama nje. Na kama hatutokubali kufungua Tanzania na kutizama nje, tutabaki maskini.
Tunavyoona Tanzania imeanza taratibu kujitoa na Rwanda ilishajitoa. Huoni kwamba hizi nchi nyingine zilizobaki Afrika nazo zinaweza kuamua kujitoa?
Mimi naita hii contagion.
Unfortunately, kwa bahati mbaya wote wanajifunza kutoka one another. Na ni kama vile una mafua flu, alafu unamkaribia mwenzako utaipata hiyo flu. Kwa hivyo tumefika stage sasa ni kama vile tunapata contagion, tunapata flu sio nzuri, kwa sababu kujifunza kwa wenzako ili uwe better ni vizuri, lakini kujifunza kwa wenzako unajifunga na unaanza kujitizama, unatizama kwa ndani, unakuwa isolationist, ni kitu kibaya sana.
Lakini Tanzania imesema inataka tu marekebisho ya hiyo itifaki. Kwa hiyo si ajabu ikisharekebishwa basi watarejea.
Kwanza sijui kwamba ni sheria gani wanaisema, na tunajua kwamba bunge, majority ya bunge ni wana CCM na wanaweza kupitisha sheria wanaoitaka yoyote, na tumeona recently wanapitisha sheria zozote wanazotaka kwa hati ya dharura haraka haraka. Kwa hivyo kama kweli kuna sheria Tanzania inopingana na hiyo itifaki, waibadilishe. Wanaweza kubadilisha sheria ya Tanzania. Kwanza watuambie ni sheria gani, pili waibadilishe. Tunaona kwamba wanapitisha sheria kwa hati ya dharura, na hii wanaweza kuibadilisha kwa hati ya dharura. Kwa nini wasifanye hivyo?
Tukiwa hapo hapo kwenye masuala ya sheria, tukizungumzia msamaha kwa mafisadi, japo naona wengine wanalalamika, lakini nadhani inasaidia hasa kwenye msongamano wa magereza.
Okay, Zuhra, kuna issues mbili hapo. Issue ya kwanza ni kupunguza msongamano magerezani. Kupunguza msongamano magerezani ni swala dogo dogo tu, very simple. Kila mtu apewe haki ya kupata dhamana. Huwezi kusema unataka kupunguza msongamano gerezani halafu unapasisha sheria ya kusema kwamba kuna kama money laundering, kuna kesi ukipewa kabla hata hujapatiwa hatia, manake ile kuambiwa tu kwamba wewe tuna suspect umefanya kosa hili, huna haki ya kupata dhamana, unatiwa ndani immediately. Jamani, kama aim ni kupunguza misongamano gerezani na kupunguza watu gerezani, waondoe hizi sheria za zinosema watu hawana ruksa kupata dhamana. Ni sheria mbaya sana, ni sheria ovyo.
Lakini Fatma, nchi zote duniani bila shaka zinazo hizo sheria za kutokupata dhamana.
No, no, no. Let's make this clear. Duniani,
Kwa mfano kosa la ugaidi katika nchi yote si haina dhamana?
no, no. Hebu nikueleze vizuri. Huwezi kuwa kuna International Convention on Civil and Political Rights inosema kwamba, na sisi ni signatories, inosema clearly kwamba huwezi kuwa na sheria ino sema ukisha kuwa charged tu kwamba unakosa dhamana. It's not possible. It's not possible kwa sababu dhamana huwezi kukosolewa bila ya kesi kwenda kwa jaji, jaji atizame kweli wewe ni mtu ulokuwa usipewe dhamana au ni mtu unaweza kuaminika. Sikiliza Zuhura, hakuna kitu kibaya kama kukosa dhamana kwa mujibu wa sheria tu. Maana DPP akisha kuamua, na hichi I'm very very passionate about, kwa sababu it is against human rights.
Lakini Fatma, wanaotoa hizo sheria nyinyi mawakili wenyewe, majaji ndio mnaamua pale anapoletwa mtuhumiwa, nyinyi ndio mnapiga saini kwamba huyu atiwe ndani. Kwa nini nani
No, Zuhra, wacha ni explain. Majaji hawa sio majaji wanaoamua huyu atiwe ndani, ni bunge. Bunge la CCM ndiyo limepasisha sheria la kusema kwamba kuna kesi fulani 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 fulani, hizi kesi ukiwa charged na kesi hii huwezi kupata dhamana, na kila siku hizi kesi zinazidi, kama money laundering. Money laundering sasa hivi
kutakatisha pesa, sio?
kutakatisha pesa sasa hivi, hata Zuhra, hata ukiwa suspected Kama hujalipa kodi unapigwa money laundering. Unaambiwa unataka kutakatisha pesa alafu hupewi dhamana. Ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana.
Kwa hiyo mmechukua hatua basi ya kutoa hayo malalamiko ili kufanyike mabadiliko.
Kwa mujibu wa katiba yetu, huwezi kuwekwa ndani bila ya process kufatwa. Sasa tumejaribu kuiambia mahakama time and again kwamba hizi sheria zinakinzana na katiba yetu ya nchi. Mahakama haitaki kusikia, haitaki kusikia. We umesikia wapi? Kwa sababu DPP, unampa DPP power ya kuamua nani afungwe na nani asifungwe. I mean, lazima tufikiri kidogo, na mahakama lazima ifike mahali iamue, wao ni mahakama, wao ndo wanaamua nani atiwe ndani au ni DPP. Kwa sasa hivi ni DPP ndo anaamua kwamba akisha kuku charge na kitu wewe unawekwa ndani. This is ridiculous. Tukienda mahakamani kuzipinga hizi sheria na kuiambia mahakama kwamba hizi sheria zinakinzana na haki zetu za msingi za katiba, mahakama inasema hazikinzani. Umenelewa? Kwa hivyo unaanza kwanza na sheria mbovu, na baada ya hapo una challenge ile sheria kusema, unakwenda mahakamani unaiambia mahakama hii sheria ni mbovu, inakinzana na haki zetu za msingi za kikatiba. Sasa aidha mahakama itakubaliana na wewe, na kuna mahakama advanced mahakama haziwezi kukubali vitu kama hivi, au mahakama itasema no, hizi sheria ni sawa sawa na hazikinzani na katiba yetu. Kama mahakama inasema hivyo, basi unabaki na zile sheria. So issue sio mahakama as such, ni sheria kutungwa, sheria mbaya kutungwa.
Nyie kama wanasheria mmeweza kuwasilisha basi labda kubadilishwa kwenye katiba au jambo kama hilo?
Mahakama haitaki kabisa kuelewa kwamba hizi sheria ni sheria mbaya na ni sheria zinokinzana na haki zetu za msingi chini ya katiba. Ni responsibility ya mahakama ya Tanzania. Mahakama ya Tanzania ni gatekeeper na ina responsibility kutizama katiba yetu na kuhakikisha inatulinda, lakini imefail kufanya hivyo.
Kuna baadhi wanaona sheria zinakanyagwa kanyagwa, hasa na wakuu wa wilaya labda na wakuu wa mikoa, hasa swala hili la kutia watu ndani. Lakini kumbe kisheria ya Tanzania ni ruhusa wakuu hao kuwatia watu ndani.
It's not true. Sheria haimpi mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa haki ya kumtia mtu ndani. Mkuu wa wilaya anaweza kulalamika, au mkuu wa mkoa analalamika akikuona pale uko unataka kucommit criminal offense, kosa la jinai. Anamwita polisi na polisi ndio ana haki kukamata, na mkuu wa wilaya baada ya hapo lazima andike ripoti. Kwa nini kamuomba polisi akukamate, na kesi yako kama haifiki mahakamani lazima andika ripoti iende mahakamani. Hawafanyi, hawafati sheria hata kidogo. Wanadhani kwamba wanatoa oda, Zuhra sikupendi, tia ndani, au Zuhra umechelewa kuja kwenye mkutano, mtie ndani. No, sheria haisemi hivyo. Kwa mujibu wa sheria huwezi kumwambia polisi amweke mtu ndani kama huthibitishi au hususpect kwamba huyu mtu kafanya kosa la jinai.
Unasema huwezi, lakini haya mambo yanafanyika. Kwa hiyo aidha polisi au viongozi hawajui sheria, sio?
Wote hawajui sheria. Polisi hawajui sheria, viongozi hawajui sheria. Maana hawapewi semina elekezi. Unamchukua mtu unamfanya regional commissioner, unamfanya district commissioner, hujampa semina elekezi, alafu unamwambia, unampa oda, unajua nyinyi mna power ya kutia watu ndani. Kwenye akili yake anaona kweli nina power ya kutia watu ndani, lakini unajua kwenye administration, kwenye politics, lazima watu waelewe kwamba kuna sheria na sheria lazima ifatwe. Sasa kama humfundishi mtu na humpi mtu semina elekezi, nitakupa example, unategemea atajua. Nitakupa example. Hapa Labour Party ilikuwa out of power kabla Tony Blair hajachukua governance kwa miaka mingi sana. Unajua walifanya nini walivyoingia kwenye walivyoshinda uchaguzi?
Kitu cha kwanza walichokifanya, walikwenda ministers wote wakaenda Oxford nakumbuka au Cambridge, wakapewa semina elekezi. Huwezi kuendesha nchi is not a joke.
Lakini polisi mpaka akaitwa polisi, ina maana ameshafundishwa sheria.
Ina depend. But clearly inaweza kuwa pia anajua lakini anaogopa atafukuzwa kazi. Kwa sababu tumekuwa na system Tanzania, wanasiasa wamekuwa sasa sheria. Ukikataa kufanya unavyotaka wao, unataka kufuata sheria, utafukuzwa kazi, unatumbuliwa. Sasa mtu ana watoto wake nyumbani, ana mama yake pengine mgonjwa, ana mke wake, kishaambiwa
We binafsi Fatma ndio ulimwakilisha katibu wa itikadi, uenezi na mawasiliano wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, na katika hiyo kesi kabisa mlikuwa sasa mnamhusisha rais moja kwa moja, lakini mlikuwa mnajua wazi sheria ya Tanzania huruhusiwi kumshtaki, huwezi kumshtaki rais wa nchi hiyo.
unaweza kumshtaki rais wa Tanzania. Na hapo ndio nafikiri Watanzania tumekosea. Rais wa Tanzania anashtakiwa, unaweza kumshtaki. Kwenye system ya sheria kuna system ya jinai na kuna system ya civil, madai tunaita kwa Kiswahili. Kwa hivyo kwenye system ya jinai rais ana immunity, na hiyo immunity inaweza kuondolewa na bunge. Lakini kwenye system ya madai rais hana immunity hata kidogo, hana kinga.
Hana kinga.
Rais kwenye system ya madai unaweza kumpeleka mahakamani, na nitakueleza kwa nini. Kwa sababu rais anasema kwamba kitu cha kwanza anaosema, anaapa kuilinda katiba, na akisha kuapa kuilinda katiba huwezi kusema ana kinga kuivunja sasa ile katiba. It's not possible. Hakuna kinga hiyo, kwa sababu katiba inasema kila mtu ni sawa chini ya sheria, na katiba haimpi rais kinga ya kuivunja katiba, na kuvunja katiba ni swala la kosa la madai, sio kosa la jinai. Kwa hivyo kujiaminisha kwamba rais ana kinga kwenye kosa ya madai ni wrong, completely wrong. Kinga yake chini ya katiba ni kwenye kosa la jinai, na hata hiyo kinga inaweza kuondolewa na bunge. It's very, kwangu mimi, it's very disappointing, very disappointing kwamba tunadhani tunataka kuprotect mtu binafsi kama rais kinyume na katiba yetu. Maana unamprotect mpaka afanye nini? Utamprotect avunje katiba, avunje, utamprotect mpaka lini? Ni mtu binafsi.
We binafsi una mpango gani? Unaonekana kama unataka kuingia kwenye siasa, sio?
Well, not really. There are lots of other things nataka kufanya. Yeah, kwa sasa hivi kwanza nilisema wacha niingie kwenye siasa, lakini nadhani kwamba kila nikikaa nikitizama Tanzania na inanihuzunisha sana, kwa sababu nadhani wana mismanage siasa, wana mismanage nchi economically kwa uchumi, wana mismanage jamii, wana mismanage nchi kwa kisheria. Na ukisha ku mismanage hivi vitu vyote, kutakuja siku kwa maoni yangu nchi haitokuwa stable, kwa sababu nchi ina stability ya nchi, amani ya nchi inajengwa kwenye misingi maalum, na misingi hiyo ni misingi ya haki, misingi ya kujenga jamii yenye confidence, sio jamii yenye uoga, misingi ya sheria. Sasa ukisha kuondoa hiyo misingi yote, misingi ya open debate in parliament, kwenye bunge, ukisha kuondoa misingi yote hiyo, una create kwa Kiingereza instability.
Sijui kwa Kiswahili.
Kutokuwa na utulivu.
Yes, instability.
Ina maana sasa hivi huwezi kufanya kazi zako za kisheria
No.
kabisa kabisa.
No. Lakini listen, Zuhra, mimi ni advocate Zanzibar na pia ni barrister. Kwa hivyo umeniondoa bara tu. Mimi sijasoma sheria Tanzania bara. Mimi nimesoma sheria Uingereza.
Tunavyojua mitandao ya kijamii duniani kote imeleta chachu ya mabadiliko, ya maendeleo na kadhalika. Wewe kama mwanamke na mpaka ukaitwa jina la shangazi, na ukiona wanawake wengine kama kina Maria Sarungi, hamchoki kwenye mitandao ya kijamii kila leo mnazungumza kwa uwazi. Ujasiri umeutoa wapi?
Sijui kama nina ujasiri. Mimi najiita niko very logical. Najiuliza sasa kama uoga unakusaidia nini? Kuwa mwoga unakusaidia nini? Na huo uoga utoke kutoka nini? Kwa sababu ninasema ninamkosoa rais, naikosoa serikali. Sikiliza Zuhra, siwezi kukaa. Mimi niko very educated. Nikae kimya, naona kwamba watu maji hawana. Kuna watu maji hawana, serikali inanunua mandege. Nikae kimya. Why? Kwa sababu mimi nina maji. Kwa sababu mimi napata maji nikifungua mfereji wa maji, maji yanatoka.
Lakini Fatma, watu wengi wana maji na hawazungumzi chochote na hawawezi kuandika kama ambavyo mnaandika nyie, hasa wanawake. Nilivyosema hapo ni wanawake ambao mmeonekana mnajieleza.
Siwezi nikakwambia, mimi ninavyoona ni kwamba kila nikitizama bahati yangu mimi niloipata kwenye maisha yangu kwamba nafungua mfereji, maji yanatoka, nina steam tanks, naweza kujaza maji, na nikiona wanawake wengine wanatembea wanabeba maji kwenye kichwa, I cannot, siwezi nikakaa kimya Zuhra. Ni selfishness, kuto kuzungumza ni selfishness. Kwani wewe nani upate bahati hiyo usiweze kuwagombania wenzako wapate bahati hiyo hiyo? It's not right. Lazima tubadilike. Ni miaka zaidi ya 50 Zuhura, baada ya uhuru wa nchi yetu, bado watu hawana maji.
Najua umetaja ndege na kadhalika, lakini ndege vile vile ni faida kwa nchi.
No.
Tegemea tu zote zina faida zake.
No, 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 no.
Huwezi kusema hili lina faida kuliko jingine, Zote zina faida zake.
No, no, no. Huwezi ukawa nchi maskini kama United Republic of Tanzania ukatumia zaidi ya trilioni 1 shilingi kwenye miaka 2 kununua toys. Huwezi. Wakati wananchi wako hawana madawati, hawana dawa hospitali, hakuna madaktari wa kutosha. Huwezi, huwezi, kwa sababu hutopata return kwenye hii investment yako. Never. Not in 100 years, you're not going to get the return. Invest in your people. You must invest in your people.
Lakini kila sekta ina faida zake. Kuna elimu kama tunavyojua, elimu inatolewa bure. Kuna zahanati karibu kila kijiji, kila kata zipo. Na ndege vile vile. Kwa hiyo kila jambo linashughulikiwa, sio kwamba ni ndege peke yake. Vile vile kuna zahanati, naambiwa karibia kila kijiji kuna zahanati sasa hivi. Kwa hiyo fedha zinagawanyika kila nyanja.
Okay. So let me explain. Vijiji, kuna ripoti imetoka kwamba kwenye vijiji, kwenye hizi zahanati za vijiji, doctors, wala sio doctors, ni wale medical officers wanatumia chini ya dakika 25 kwa siku kuona wagonjwa. Unajua kwa nini? Kwa nini wafanye hivyo? Kwa sababu hakuna wagonjwa. Wagonjwa wapo. Lakini kwa nini watumie zaidi ya chini ya dakika 25 kwa siku kuona wagonjwa? There's a problem. Kuna fundamental problem. Either hawalipi kutosha, na hii ni issue walikuwa madaktari wanalalamika kwa muda mrefu Zuhra.
Wameanza kulalamika kwamba hawalipi kutoshwa, hakuna vifaa vya kutosha tangu wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete. Wakati ule wakaenda strike, kama unaweza kukumbuka, walivogoma Ulimboka, ndio mara ya kwanza tumeona mtu anatekwa. Ulimboka alikuwa daktari in charge, alikuwa leader wa hiyo strike, akatekwa, akatolewa kucha sijui, akatolewa na meno, ili mradi balaa. Mara ya kwanza. Pili, walimu wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete, walimu walilalamika sana kwamba working conditions zao zilikuwa duni. Watoto wako wengi kwenye classroom, hawalipwi kutosha, wakaenda strike. Unajua mahakama iliamua nini? Kwamba walimu wawalipe wanafunzi kwa kwenda strike. Of course now, tatizo kama hudeal na fundamental problems, then watu wanafanya mgomo baridi. Nitakupa example nyingine. Again, independent research imeonyesha, research huru imeonyesha kwamba walimu wanatumia chini tena, again, chini ya dakika 25 kwa siku kufundisha watoto. Sasa unasema elimu bure. Elimu bure, mwanao anakwenda anafundishwa kwa chini ya dakika 25 kwa siku. Elimu bure. No, keep it. Keep it. Watoto kuanzia mpaka wakifika baada ya miaka 7 shule, over 50%, zaidi ya asilimia 50 ya watoto hawajui kusoma kwa Kiswahili. I mean, come on, Zuhura. There's a problem.
Tangu mmeanza kupiga, tuseme zinaitwa, baadhi wanaita kelele kwenye mitandao ya kijamii, zimeleta faida yoyote?
You know, sijui kama zinasaidia, hazisaidii, lakini almuhimu kwamba watu wanasema. Kwa sababu kuto kusema, unajua sitaki tuwe miaka mia from now watu wanatizama nyuma alafu wanasema jamani, kwani hawa Watanzania walikuwa watu wa aina gani? Kwani wamekubali mambo yote haya? Kwani wanakubali watoto wao eti wanasomeshwa kwa chini ya dakika 25 kwa siku, watoto wao 7 years baada ya kukaa shule miaka 7 hawajui kusoma na kuandika. I mean, what type of people were this? Lakini at least history inaweza kutujudge kusema kwamba kulikuwa na watu wanaona na wanasema nchi haiwezi kuendelea bila ya health, bila ya education. Haiwezi kuendelea, Zuhura.
Lakini kama haileti mabadiliko, kuna faida ya kuendelea kupigizana kelele?
Yataleta mabadiliko. Kwa nini yasilete mabadiliko? Kwa nini? Bila kusema huwezi kupata mabadiliko.
Kuna lolote tangu mmeanza kupiga kelele kwenye mitandao ya kijamii, kuna lolote unaweza kusema hili tulipigia kelele na likarekebishwa, likasikilizwa?
Well, wacha tuseme hivi, Mose alirejeshwa. Mo Dewji au alidisappear kama Ben Saanane alafu hajarudi. Si alirejeshwa? Yuko hai mpaka leo. Ben Saanane alidisappear na hajarejeshwa mpaka leo, hajulikani yuko wapi. Azory Gwanda kadisappear mpaka leo hajulikani yuko wapi. Kwa hivyo kama kelele kwenye mitandao imemsave hata mtu mmoja, it was worth it.